Wakati ambapo Mungu anatembelea mwanadamu.
Our key scripture was Luke chapter 7, verse 11 and 16.
Neno letu la kiasili ilikuwa Luka 11 mlango mstari wa 6.
And for the sake of those who are not there, I'm going to read it again.
Na kwa sababu ya wale watu hawakuwa, nitaisoma tena.
And then Riga will follow through with the interpretation.
Alafu Riga atakalimani hiyo.
Now it happened that day after that he went into a city called Nain, and many of his disciples went with him and a large crowd. And when he came near the gate of the city, behold, a dead man was being carried out, the only son of his mother, and he was a widow. And a large crowd from the city was with her. When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, "Do not weep." Then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood still and said, "Young man, I say to you, arise." And so he who was dead sat up and began to speak. And he presented him to his mother. Then fear came upon all, and they glorified God, saying, "A great prophet has risen up among us, and God has visited his people." Then Psalms 8, number 4, what is man that thou art mindful of him, and the son of man that thou visited him? Praise God.
Bwana asifiwe. Acha nisome kwa Kiswahili.
Amen. Praise. Okay, yes. Just the Luke chapter 7.
Haya. Inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka katika mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wengi mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa walichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia, inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametutokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Neno la Bwana.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to talk to us
Nataka kutuongelesha leo
about what happens when God visits a man.
kwa kile kinachofanyika wakati Mungu anapotembelea mwanadamu.
I already explained
Niliweza kusema juu
that it is in the wisdom of God
kwamba ni kwa hekima ya Mungu,
that in the life of a believer,
kwa maisha ya muumini
he plans to visit us.
anapanga kutembelea.
And this is not a daily occurrence.
Na hii si kitu ya kila siku.
It is sometimes once in a lifetime,
Na saa zingine ni siku moja tu katika maisha yao, ama mara mbili katika maisha yote,
or twice in a lifetime, or maybe if it goes too much, thrice in a lifetime.
ama inaweza pita tu kidogo hapo tu.
I was saying this to Stephen, and I want to let the church know the same.
Nilikuwa naambia Steve hivi na nataka kuambia kanisa hivi tu bado.
Believers are frustrated
Waumini wanakwazwa
because they want God to visit them on a daily basis.
kwa sababu wanataka Mungu amtembelee kila siku.
They want supernatural acts of God,
Wanataka ile nguvu za kiroho za Bwana kila siku, yale miujiza ya neema ya kimiujiza kila siku ikue kila siku.
the miraculous grace of God to manifest every day. But if you are a reader of the Bible,
Lakini kama huwa unasoma Biblia na unasoma kwa ujuzi,
and a keen reader for that matter, you realize that the people that God picked to walk with,
unaona kwamba wale watu ambao Mungu anachukua watembee nao
he did not have a habit of visiting them on a daily basis.
hakuwa na ile tabia ya kuwatembelea kila siku.
That is why our walk is called the walk of faith.
Ndio maana kule kutembea kwetu kunaitwa kutembea kwa imani.
That we know God is there.
Na tunajua kwamba Mungu yuko huko.
We worship him as he is.
Tunamwabudu jinsi ambavyo yuko.
We walk with him even when we cannot see him.
Tunatembea naye hata zile saa ambazo tumuone.
That is what faith is all about.
Hiyo ndio imani inamaanisha.
But in his divine wisdom, he plans to show us the grace of the miraculous
Lakini kwa hekima yake alipanga kutuonyesha neema ya kimiujiza
once in a while.
mara moja tu, si kila saa.
Now, in between one encounter with God and another encounter,
Kati ya kutembelewa na Bwana moja na ile nyingine,
in between you're going to live by faith.
katikati yake utaishi kwa imani na utaona Mungu,
And you will see God, but not in a magnified way,
na si kwa njia kubwa sana, lakini utamuona.
but you will still see him. I remember when we were doing the Thanksgiving service,
Nakumbuka ile siku ambayo tulikuwa tunafanya ibada ya kusema asante, kuna kitu ambacho askofu alisema,
there's something Bishop said, that you have entered vehicles the whole year.
na kwamba umeingia magari mwaka mzima,
You traveled where you needed to travel,
ulienda pale ambapo ulikuwa unafaa kuenda na ulikuja ukiwa sawa.
and you came back safely. You only heard through the news
Ulisikia tu pale kwa matangazo
that there are some people who went and they died on the road.
kwamba kuna watu walienda na wakafa barabarani, lakini kwa njia fulani tu Mungu alikulinda ukaja salama.
But somehow God protected you and kept you safe. You cannot say it is ordinary.
Hawezi sema ni kitu cha kawaida,
You cannot treat it as normal.
huwezi kuichukulia kama kitu cha kawaida,
Because even those people who died along the way,
kwa sababu hata wale watu ambao walikufa barabarani si ati walikuwa waovu,
it is not that they were wicked. It's not that they didn't have a relationship with God.
si ati hawakuwa na uhusiano na Mungu.
I want to let you know that there are God-fearing men and women who went through road accidents.
Nataka niwaambie kuna watu ambao walikuwa wanamcha Mungu ambao walipata ajali, lakini Mungu aliweza kukuhifadhi, Mungu aliweza kukuweka.
But God kept you. But God sustained you. I pray that we are going to raise a generation
Ninaomba kwamba tuweza kuinua kizazi
that is going to recognize the small little details of God's mercy and goodness in our lives.
ambacho kinaweza kutambua vile vitu vidogo vya Mungu katika maisha yao.
I know because of social media we are so ambitious.
Najua kwa sababu ya mtandao
I know because of social media we are goal-oriented.
najua kwa sababu ya mtandao tuko na vitu tunavyofaa kufanya.
I know the motivational speakers are motivating us to think big.
Najua wale motivation speakers wanatuhimiza tufikirie kubwa sana,
But don't think big until you forget that God has sustained you just for this one day.
na usifikirie sana usahau Mungu amekushikilia katika hii siku moja.
Don't be so goal-oriented until you forget that God has given you a meal on your table.
Usikue mtu wa mission mingi sana usahau kwamba Mungu amekupa chakula katika chako.
I remember Bishop said, some of you have not known the door to the hospital or the gate to the hospital this year.
Maaskofu huwa anasema kwamba kuna wengine wenu hamjaona hospitali mwaka huu.
You cannot take that for granted.
Hawezi chukulia kama kitu cha kawaida.
You know, the other day, I use motorbike as a means of transport anyway. When you see me on motorbike, don't say Pasi, just say hi.
Mimi hutumia pikipiki kama njia ya kusafiri. Ukiniona pale kwa pikipiki usishangae, pasi nisalimie tu.
Mother hen, Mother hen, is it you?
Nitaanza kusema,
No, just say hi. So, and this guy who was riding me
alafu huyu jamaa, huyu dereva ambaye alikuwa ananiendesha
from one point, it was crazy during Christmas. If you went to the city, it was crazy. You could not use your car towards your destination.
hakuwa sawa yule mtu pale katika msimu wa Krismasi.
Oh, no, I'm saying the city was insane. You had to leave your car far and use the motorbike.
Mji ulikuwa na mtatanishi mingi sana. Haungetumia gari, ingebidi uache utumie pikipiki.
And we kind of got free in our talk.
Na tukakuwa tu huru tunapoongea.
And he said, where are you going?
Akaniuliza unaenda wapi?
I said, I'm going to make my nails.
Nikasema naenda kutengeneza kucha zangu.
He said, how much is it going to cost?
Akauliza ina gharimu ngapi?
I told him, but I won't tell you.
Nikamwambia lakini siwaambii.
Then he said, you mean you're going to use that money to make your nails? I said, yes.
Akasema yani unatumia hiyo pesa yote kutengeneza kucha zako?
He said this to me.
Nikamwambia ndio. Akaniambia hivi.
People do not, this is what he said. He said, I wish people would appreciate good health.
Akasema natamani kwamba watu wangeweza kuwa na ule wanashukuru kwa sababu ya afya njema.
He said his mother is in the hospital.
Akasema mamake ako hospitali, wamemtibu, amepona,
They have treated her. She's healed. But they cannot discharge her because of the bill.
lakini hawawezi mtoa kwa sababu ya ile pesa ilibaki.
And he said for the first time in his life, he has appreciated good health.
Alisema kwa mara ya kwanza kwa maisha yake alimshukuru Mungu kwa sababu ya afya njema.
But sometimes we treat life like it is supposed to be like that.
Lakini saa zingine tunachukulia maisha kwa kawaida tu, kwa kikawaida tu.
Now, we were supposed to wake up and go about our morning our daily life. We were supposed to. I mean, what else were we supposed to do apart from waking up?
Nilikuwa nafaa kuamka niendelee tu na maisha yangu kawaida. Ni nini nyingine nilikuwa nafaa kufanya?
Yet there are some people who slept on that bed. They were not sick at all, but they didn't wake up.
Na kuna watu wengine ambao walilala kwa hiyo kitanda na hawakuwa
Emphasizing this point.
Ninatilia mkazo hii kitu.
We do not live by the miraculous grace daily.
Hatuishi kwa ile neema ya kimiujiza kila saa.
That God is performing miracles upon your life on a daily basis.
Ya kwamba unaona Mungu anafanya miujiza kila siku.
That life would never be a life of living by faith.
Hii maisha haiwezi kuwa maisha ya imani,
But every day we have seen him.
lakini kila siku tumemwona.
Peter says, no, not Peter, sorry. Is it Stephen who says in the book of Acts that he has not left us without a testimony? Can I have a witness here that God has not left you without a testimony?
Stefano anasema kwa kitabu cha
And I know it has been tough, but the fact that you're alive, it is a testimony.
inaweza kuwa na ushahidi ambayo Mungu ametuacha bila, lakini kwa ile kwa sababu uko uhai, ni
Sometimes we are always counting the battles and never counting the victories.
siku zingine tunahesabu tu vita lakini hatuhesabu ushindi.
Sometimes our mind is so much wired, we wired to the negative instead of the positive things that happened.
Siku zingine tunafikiria tu vile vitu vibaya na hatufikiri vizuri vilivyofanyika.
I stand here to tell you God is faithful.
Nasimama hapa kukuambia kwamba Mungu ni ukweli.
God has been faithful to me.
Mungu ni mwaminifu kwangu na najua amekuwa mwaminifu kwako.
And I know he has been faithful to you. Some of you don't know how you've pulled through, but you did.
Wengine wenu hamjui muli survive aje, lakini mumekuja bado tu mko hapa na munisikize hivi.
So listen to me. God visits people divinely.
Mungu anatembelea watu kwa njia zake na anawapa matembeleo ya kiungu, lakini hafanyi hivyo kila siku.
And he gives them divine encounters. But he doesn't do that every other day. So we've got to learn to have an attitude of gratitude
Lazima tujue kuwa watu wenye humshukuru Mungu kwa yale madogo ambayo anafanya, kwa yale anayofanya maisha yetu.
for the little things that he's doing in your life. That you are able to take your children to school the entire year is something to testify about.
Na kwa ajili ulikuwa umeweza kupeleka watoto wako shuleni mwaka mzima, ni kitu ambacho unafaa kumshukuru Mungu.
Are you listening to me, church?
Unanisikiza leo kanisa?
Praise God.
Bwana asifiwe.
I told you we used to have another guy who was a caretaker in our church in Sotik.
Nilikwambia tulikuwa na jamaa fulani ambaye alikuwa caretaker wa kanisa letu pale Sotik.
I think I've shared this when I'm talking to workers.
Na natumai nimesema hii nilipokuwa nikiongelesha wafanyikazi wa kanisa.
And the caretaker and the keyboardist guy were rivals. They were like Ukraine and Russia.
Na yule mwigizaji wa piano na caretaker walikuwa wapatani, walikuwa maadui.
I don't know what was the problem that they never got along.
Na mimi sijui shida yao ilikuwa nini, lakini hawakuwa wanapatana.
But it took us through a lot of losses, me and Bishop.
Na ilituingiza hasara sana.
I won't go into the details.
Sitaingia kwa yale ya ndani, lakini ukienda mbele pale,
But fast forward, when the skirmishes, after the skirmishes, because he was a Kamba, he had to go back home.
kwa baada ya yale vita ya 207, alikuwa Mkamba, lazima angeenda nyumbani.
And later on, they fought with the brother.
Walipigana na ndugu yake baadaye,
And the mother came in between them when they were fighting a real fierce battle. And the mother came in between to separate them.
na mamake akakuja katikati ili awatawanye, kwa sababu ilikuwa vita kali,
Because he was hitting the brother with a hoe.
kwa sababu alikuwa anampiga ndugu yake na jembe,
It hit the mother.
alafu ikamgonga mamake bahati mbaya,
And the mother died and collapsed and died.
alafu mamake akakufa tu hivyo,
And he was sentenced.
alafu akafungwa.
He's still our son, don't worry, he's not a murderer.
Yeye bado ni mwana wetu, yeye si muuaji, yeye ni mwana wa ukweli wa kiroho wa hii huduma.
Oh, he is a true son of this ministry. And they got him to prison, sentenced him with manslaughter for 25 years. He's in jail.
Alafu wakamtuma pale gerezani kwa miaka 25.
And we've been in touch all those years, since 2009.
Na tumekuwa kanisani kutoka kwa hiyo miaka yote kutoka mwaka 2009.
This year, I'm just trying to emphasize on thanking God for little things.
Najaribu kutilia mkazo kwa kumshukuru Mungu kwa vile vitu vidogo.
He called us and he said they brought him to Kamiti minimum. I didn't know there's a minimum prison. I got to know with him, Kamiti minimum prison, not the maximum.
So huu mwaka wakatupigia wakatuambia wamemleta kwa Kamiti minimum si maximum.
And we asked him why.
Na tukauliza kwa nini?
He said they've diagnosed with him cancer of the stomach.
Pardon?
They've diagnosed him with cancer of the stomach.
Wakasema ni kwa sababu wamemtibu na ile kansa ya saratani ya tumbo.
You can imagine a prisoner.
Unaweza fikiria yule
I just want you to think about it.
mfungwa, fikiria tu.
You might not know him, but I just want you to think about it.
Huwezi mjua, lakini fikiria tu
That you are a prisoner.
Wewe ni mfungwa,
Knowing how our prison's conditions look like,
unavyojua zile ambavyo gereza zetu zinakaa,
and you have been diagnosed with the cancer of the stomach.
alafu umetibiwa, umeambiwa uko na saratani ya tumbo.
I said, I wish I was the president. I did say, if you're in the prison and you're sick, go home.
Akatamani yeye angekuwa rais, angesema ukiwa pale gerezani na wewe ni mgonjwa uende nyumbani.
They admitted him in Kenyatta to start chemo.
Na wakamweka pale Kenyatta Hospital ndipo aanze kutibiwa.
The worst story is this,
Na sasa kwa ubaya wote ni huu,
is that he asked the neighbor, call my bishop,
akaambia jirani wake, pigia askofu wangu
so that he may know that I am already now in Kenyatta.
ndipo ajue mimi niko pale Kenyatta.
And they called us.
Na wakampigia askofu
And the neighbor said, so and so is here,
na jirani akasema huyu na huyu ako hapa
and he wants to talk to you.
na anataka kuongea nawe.
And he said to us, I'm in Kenyatta, just come and see me.
Na akasema niko Kenyatta, kuja tu unione.
Of course, we've been going to the minimum prison.
Na of course tumekuwa tukienda pale kwenye gereza ya minimum.
So we were saying, oh, you're in Kenyatta, we're going to come tomorrow.
Tukasema yeye tutakuja kesho,
So that we encourage him as he's going through the process.
ndipo tuweze kumtia moyo anapoenda hayo magumu.
And he said, you can't come to see me.
Na akasema huwezi kuja kuniona,
You have to go to the prison
lazima uende pale gerezani
and get a letter permitting you
ndipo upate barua ya kuniona.
to come and see me in Kenyatta. I said, what is this?
Na akasema hii ni nini?
Can you imagine that?
Unaweza fikiria hayo,
That we have to go there and get a letter.
lazima tuende pale gerezani ndio tupate barua.
I mean, he is in prison.
Na yeye ako pale hospitali,
He has a terminal ill sickness.
yeye ni mgonjwa, ako na saratani,
And even at the hospital bed in Kenyatta,
lakini hata akiwa pale kwa kitanda cha hospitali Kenyatta wamemweka pingu.
wamemwekea pingu. Can you imagine that?
Unaweza fikiria hiyo?
That he cannot even call us by himself. A neighbor has to call us.
Haezi tupigia sisi yeye mwenyewe, lazima jirani atupigie,
Because the police is there. Who are you talking to? Why are you talking?
kwa sababu polisi yako hapo, unapigia nani? Mbona unampigia huyu jamaa?
And I said, no, this is even demonic.
Na wanasema hata hii ni ya kishetani, hii sasa hata ni ya kishetani.
No, I said, this is not demonic. And every time I see such kind of stories,
Na kila wakati nasikia hadithi kama hizo, nina sababu ya kumshukuru Mungu.
I have a reason to thank God. It could have been me trying to separate my sibling
Ingeweza kuwa mimi. Yaani najaribu kuwatawanyisha ndugu zangu na alafu mzazi wetu akafa, lakini niko na sababu zote za kumshukuru Mungu.
and maybe a parent dies. So we have every reason to thank God. We have seen him.
Sisi tumemuona.
Let our mouth be filled with what the Lord has done.
Wacha mdomo wetu ujazwe na yale matendo ya Mungu.
I believe it pleases God
Ninaamini inamfurahisha Mungu
rather than what he has not done.
kushinda yale ambayo hajafanya.
Praise God. So let me say number one,
Bwana asifiwe. Wacha niseme mara ya kwanza
of a man whom God visits.
kwa yule mwanadamu ambaye Mungu anamtembelea, tunasoma hii.
We're going to read this. We're going to read Luke 1:68.
Tunasoma Luka 1 laini ya 68.
Number one is that when God visits you, he brings you salvation.
Kile cha kwanza, Mungu anapokutembelea anakuletea wokovu.
Wokovu. Luke 1:68, blessed is the Lord God of Israel who has visited and redeemed his people.
Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa.
This is the song that Elizabeth was singing. Elizabeth was Zachariah.
Hii ni ile wimbo ambayo bibi ya Zakaria alikuwa anaimba
When they heard about Jesus coming to redeem his people.
waliposikia Yesu anakuja kukomboa watu wake.
I said, I know people want big things.
Nilisema najua kwamba watu wanataka vitu vikubwa,
But can I bring this across to you today?
lakini naweza waambia hivi leo,
That the fact that you became born again,
kwa ajili uliokoka,
that was the major visitation of the Lord upon your life.
hiyo ndio kule kutembelewa kuu kwa Mungu kwa maisha yako.
I traveled one day, and I have said it and I'll say it again.
Nilisafiri siku moja, nilisema na nitasema tena.
My friend said to me
Marafiki wangu walisema
that their father has been unwell.
kwamba baba yao alikuwa hasikii vizuri,
And we were praying and praying and praying that the father gets well.
na tulikuwa tunaomba tukiomba tukiomba kwamba baba yake akue vyema.
Then the next time she tells me the hospital have said that they are going to amputate him
Alafu baadaye wananiambia kwamba tutamkata mguu babake
because he was diabetic.
kwa sababu alikuwa na diabetes.
So they amputated him.
Wakamkata mguu.
So So we stayed, and I said, I want to go and visit your father.
Nikakaa nikasema sitaki kwenda kumtembelea babako.
I want to go and visit your father
Okay. Nataka kuenda kumtembelea baba yako pale Nyeri.
somewhere in Nyeri. So we went, a couple of friends.
Sasa tulienda marafiki kadhaa, tukajipanga na tukaenda.
We organized ourselves and we went. When I went, I found the father on a wheelchair.
Nilipoenda nilipata baba yake akiwa katika ile kiti cha miguu,
I did not know that they amputated both legs
na sikujua kwamba walikata miguu zote mbili
from the knee downwards.
kupita hapa kwa magoti kwenda chini.
So he was just there at the wheelchair.
Alikuwa tu pale kwa ile kiti cha miguu,
But we had intense moments of talking, and I shared the gospel with him.
na tulikuwa na yale masaa ya kuongea, na nikamnenea kuhusu neno.
The man was 92 years old.
Huyo mzee alikuwa miaka 92
My grandfather is turning 97.
na babu yangu anaenda miaka 97
That one was 92.
na huyo alikuwa 92.
I shared the gospel
Nilimhubiria
like I shared with my grandfather.
kama vile ninavyomhubiria babu yangu, akakataa.
He refused. He told me his time is not yet.
Akaniambia mimi bado saa yangu haijafika kwa miaka 92.
At 92. My grandfather at 97 says he doesn't want anything to do with Jesus.
Na babu yangu akiwa miaka 97 anasema yeye hataki kitu chochote kuhusu Yesu.
And he's just there seated, he's doing nothing, he can't do nothing.
Na ako tu pale amekaa chini, hawezi fanya kitu chochote.
He can't even, nothing, he's just there.
Hakuna kitu anafanya, ako tu.
Yani nataka kumaanisha, si eti anakataa kuokoka aendelee na raha za dunia, hana raha, ako tu, ameshazeeka, hawezi kuwa na raha ya aina yoyote, ako tu.
Ako tu. Ako tu.
But they just cannot become born again because the Lord hasn't visited them yet.
Haezi okoka tu. Kwa sababu Mungu hajamtembelea.
The greatest miracle on earth
Ile miujiza kuu kabisa duniani
and the greatest visitation of mankind to God,
na ile kutembelewa kuu ya watu kutoka kwa Mungu ni wokovu.
it is salvation. Can you tell your neighbor, don't joke with salvation?
Usicheze na wokovu tafadhali.
Don't play games around with salvation.
Usicheze na wokovu tafadhali.
That at a young age, the Lord visited you and showed you the way to heaven.
Kwa ule umri mdogo ati Mungu alikutembelea na akakuonyesha njia ya kwenda pale mbinguni.
Don't joke with that.
Usicheze na hiyo.
That is what is called the mighty hand of God upon a man.
Hiyo ndipo inaitwa mkono mkuu wa Mungu juu ya mwanadamu.
I asked him, why?
Nikamuuliza,
I mean, you're in a wheelchair.
uko katika kiti cha miguu,
You can't move. You're only moved.
hauwezi songa, unasongeshwa
And you don't want to become born again?
na hutaki kuokoka.
He said, I don't.
Akasema sitaki.
Time is not yet.
Akasema bado masaa haijafika.
Just the next house within the same compound
Na ile nyumba yenyewe ambayo iko hapo tu kando kwa compound, ni kulikuwa na kijana mchanga wa miaka 13, jina lake ni Martin.
was lying a young boy, 13 years old. His name is Martin. And I did not know he was in the compound because my friend didn't tell me they have another sick person within the compound.
Na sikuwa najua yuko hapo karibu kwa sababu marafiki zangu wako niambia kuna mtu mwingine mgonjwa hapo.
But as I was sharing the gospel with the father,
Lakini nilipokuwa nikiongelesha baba yake,
my friend came in crying.
rafiki yangu akakuja akilia.
I said, why are you crying?
Nikamuuliza mbona unalia?
She said, Martin is dying.
Akasema Martin anakufa.
I said, who is Martin?
Martin ni nani? Nikamuuliza.
She said, my brother's kid.
Akasema ni mtoto wa ndugu yangu.
I said, where is he?
Akasema ako wapi?
She said, she's in the next house.
Akasema ako kwa hii nyumba inayokuja.
I said, take me there.
Nikasema nipeleke kule.
And I went there.
Na nikaenda kule, na kusema ukweli Martin alikuwa anaangamia.
And truly speaking, Martin was dying. And I began speaking about the love of Christ.
Na nikaanza kuongea kuhusu upendo wa Yesu.
And he was just lying there. He cannot speak.
Na alikuwa amekaa tu pale hata hawezi ongea.
He was in his last days.
Alikuwa zile siku zake za mwisho.
And my friend says he can't speak.
Na rafiki yake akasema hawezi ongea.
And I said, Martin, I want to give you a gift.
Na nikamwambia Martin, nataka kukupea zawadi.
I came with a gift.
Na nimekuja na zawadi.
Jesus Christ is my gift to you.
Yesu ndiye zawadi yangu kwako.
And he shook his head very faintly,
Na akatingiza kichwa kwa upole sana.
saying no.
Akasema hapana.
And I saw a very expensive phone beside his bed.
Na nikaona simu ya maana sana kando ya kitanda chake.
I knew he could hear even if he couldn't respond.
Nikajua anaweza sikia hata kama haezi niambia.
And I asked the lady, my friend, who bought Martin this phone?
Nikauliza rafiki yangu nani Martin hii zawadi?
He said, the father.
Akasema babake.
So I used that as a window to enter into his heart.
Nikatumia hiyo kama nafasi ya kumhudumia kwa roho yake.
And I said, Martin, when your father brought the phone, you did not shake your head.
Nikamwambia Martin, wakati ambapo babako alikuletea hii simu haukukataa.
You will leave the earth and you will leave this phone.
Utatoka duniani na utaacha hiyo simu tu.
But if you will receive the gift I'm giving you,
Lakini ukipokea ile zawadi ambayo nakupea utaona maisha ya milele.
you will see eternal life. And he shook his head
Na akatingiza kichwa chake akiitikia.
in agreement. And I said, repeat after me.
Nikamwambia nena baada ya mimi.
My friend said, he doesn't speak.
Akasema hawezi ongea.
I told her, shut up.
Nikamwambia nyamaza.
Because I knew, let me tell you, someone who is about to die, even when they don't speak, they confess Christ. I tell you, it is a divine visitation.
Na ndo mtu ambaye anaenda kukufa anaweza bado kukiri wokovu wa Mungu.
They speak because God is interested with rescuing that soul from hell.
Anaweza ongea bado. Kwa sababu Mungu anataka kukomboa hiyo nafsi kutoka kwa mauti.
I said, repeat after me.
Nikasema nena baada ya mimi.
And with a base,
Na ile base ya mwanaume akarudia.
he repeated. He said, Lord Jesus, come into my heart.
Akasema Bwana Yesu, kuja ndani ya moyo wangu.
We left Nyeri today.
Tulitoka Nyeri hiyo siku.
Tomorrow, Martin went to be with the Lord the next day.
Kesho Martin akaenda kuwa na Bwana hiyo siku ambayo ilifuata.
You can't even clap because death for you is scary.
Hawezi piga kwa sababu kufa ni.
Listen. Listen to me.
Nisikize leo.
Salvation is divine visitation.
Wokovu ni kutembelewa na Mungu.
Don't joke with it.
Usicheze nayo.
Don't play games with it.
Usicheze nayo.
Don't say once saved, forever saved.
Usiseme nilipokombolewa mara ya kwanza nimekombolewa kila saa.
So that you give yourself room for sinning.
Ndipo uweze kupata nini.
Don't go back to what Peter calls the dog goes back to its vomit.
Usiende pale kwa matapiko yako ya maisha yako ya kitambo.
Praise God. Yes, matapiko ite hivyo, hata kuirembesha.
Kwa ile matapiko yako ya kitambo.
God has visited you in that he saved you.
Mungu amekutembelea kwa sababu alikuokoa.
I've preached the gospel to people who are on their deathbed and they refuse to become born again
Nimehubiri neno kwa wale watu ambao walikuwa wanaenda kukufa na wamekataa kuokoka
because they were not granted that mercy.
kwa sababu hawakupewa hiyo rehema.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I went with my friend again.
Nilienda na rafiki yangu tena, akasema, akaniambia,
She said to me, or she said on our page, on our pastor's page,
akasema kwa mtandao wetu wa maaskofu wa wachungaji,
that my father is very sick. They've given him 2 months to die.
baba yangu ni mgonjwa sana, amepatiwa miezi 2 ya kuishi tu,
She said he has kidney failure.
ako na kidney failure.
She said, pray for him.
Akasema muombe.
But I felt, no, I'm not praying for this one.
Nikasema hapana, siombei huyu.
I texted her, I inboxed her, and I asked her,
Nikamtumia message, nikamuuliza baba yako yuko wapi?
where's your father? She said he's come from Embu to Kenyatta
Akasema ametoka Embu, amekuja pale Kenyatta kwa kuangaliwa figo.
for dialysis. I said, can I go and see him?
Nikamuuliza naweza enda kumuona?
She said, yes.
Akasema ndio.
So we organized ourselves and I went.
Nikajipanga na nikaenda.
And we started a conversation.
Alafu tukaanza kuongea.
He was 72 then.
Alikuwa miaka 72 hiyo saa.
72, 77 there. I'm talking about 8 years from today.
Miaka 8 iliyopita.
So right now he's 80 or 80 something.
Sasa hizi yako miaka ya 80.
They had given him 2 months.
Walikuwa wamempa miezi 2 pekee.
All kidneys finished.
Figo vyote vilikuwa vimeisha.
I said to him, tell me your story of life.
Nikamwambia niambie hadithi yako ya maisha.
And he gave me the story of how the Lord has, I mean, not the Lord, because he didn't know God. He told me where he was working, which company, all.
Akaniambia mahali ambapo alikuwa anafanya kazi nini, vitu kama hivyo tu.
And I asked him, Baba,
Nikamuuliza, baba,
after all the victories you've shared with me,
baada ya hizo vitu vyote umeniambia kushinda kwote,
haven't you seen the hand of God in your life?
hujaona mkono wa Mungu maishani mwako?
He paused. I said, I think the best thing you can do is give him your life.
Akatulia kidogo. Nikamwambia nafikiria kile cha maana sana unachofanya sasa hivi ni kumpa maisha yako.
Pastor Nicole was there,
Mchungaji Nicole alikuwa hapo
telling herself,
akijiambia,
Pastor Sally, you're going the wrong direction.
akisema Pastor Sally, Mchungaji Sally, unaenda direction mbaya.
That guy is a hard nut to crack.
Huyo jamaa ni mgumu sana,
He can't become born again.
haezi okoka.
Why? Because they called Archbishop Harrison Nganga, who is their family friend,
Kwa sababu waliita Archbishop Ng'ang'a ambaye ni rafiki wa familia yao, ndipo akuje amhubirie,
to preach to him. And he said his time is not yet.
na akasema bado wakati wake hujafika.
The Sunday before I am coming to see him on Tuesday,
Hiyo Jumapili before nije kumuona Jumanne, kwa sababu alisafiri kwenda Nairobi Jumatatu kutoka ACK, wakapigia kuhani,
because he traveled to Nairobi on Monday, they are from ACK Church. They called the priests. They said, if you go for the dialysis, you may not come back.
ukienda kuangalia figo labda hautakuja, kuokoka tu kwanza.
Get saved. He said, my time is not yet.
Akasema bado muda wangu hujafika.
So that is Sunday.
Hiyo ni Jumapili.
Monday, Tuesday is when I'm meeting him.
Jumatatu, Jumanne ndipo nampatana naye.
I said, what have you given God for all he has done?
Nikamuuliza, umepea Mungu nini kwa yale yote amekufanyia?
He knelt down.
Akapiga magoti.
He said, I want to give him my life.
Akasema nataka kumpa maisha yangu.
And Pastor Nicole cried.
Na mchungaji Nicole alilia.
I'm like, Baba, uko sure? I told her, shut up.
Akamuuliza uko sure? Nikamwambia nyamaza.
Because they have tried. She said, uko sure? I told her, shut up.
Nikamwambia nyamaza.
I said, repeat after me. Very quickly, repeat after me.
Nikamwambia nena baada ya mimi haraka sana.
And I said to him that God you have received will nullify the report of the doctors.
Nikamwambia yule Mungu ambaye amempokea atatoa ile nini ya madaktari.
I said, don't expect death.
Usitarajie kufa, tarajia kuishi na utaishi sana.
Expect life. And you live long. It has now been 8 years
Na imekuwa miaka 8 sasa kutoka hiyo siku,
from that day. And every time he calls the daughter,
na kila saa anapopigia daktari
he tells her, tell Pastor Sally, I am still saved.
anawaambia, ambie mchungaji Sally ni bado nimeokoka.
The visitation of God, greatest, is in salvation.
Ile kutembelewa kwa Mungu ile kuu kabisa ni iko ndani ya wokovu, iko ndani ya wokovu.
It is in salvation. I tell you, I'm not scaring you, but listen to me.
Siwaogopeshi, lakini nisikizeni.
The most dangerous thing is to ever find yourself in hell.
Ile kitu mbaya zaidi ni kujipata pale katika moto ukipimia.
It's a place of no turning back.
Ni mahali ambapo huwezi rudi.
It is called eternal damnation.
Inaitwa mahali pa kuzimu milele.
It is called eternal fire.
Inaitwa moto wa milele.
It is called eternal destruction.
Inaitwa kumalizwa kwa milele.
It is called eternal punishment.
Inaitwa
Wewe sijui kama unasomanga maandiko, Riga, nisaidie, wacha niseme Kiswahili, lakini usimame tu hapo usiondoke.
sawa.
Tunahubiri leo na wewe. Ushaisoma maandiko ukasikia ati kuhusu kuzimu, Mungu anasema ya kwamba watu wenye watakaenda huko watakuwa wakikuliwa na worms. Ushaisoma hivyo? Ushaisoma hivyo? O msomi Biblia, wasomi wa Biblia mnajua ya kwamba kuzimu kuna worms zinakulanga watu.
Najua kwamba kuna madudu zinakula watu.
Vigunyo. But what shocks me much is this,
Lakini kile kilichonishangaza sana ni hii.
that in the same hell
Kwa hiyo kuzimu tu kuna moto bado.
there is fire and the worms are not being consumed.
Na bado hizo madudu hazikufi.
Ogopa Mungu.
Ogopa Mungu.
Just fear God.
Ogopa Mungu tu.
That people will be eaten by worms throughout. Yani worms zitakuwa zikipitia mwili hivi.
Watu wanaweza kula na vidudu tu kila saa, zinapita kwa mwili tu shasha.
And there is fire.
Na kuna moto.
And the fire is not consuming the worms.
Na hiyo moto haiui hizo vitu.
And the fire is still not consuming you.
Na bado hiyo moto haikumalizi.
Can you imagine that?
Na unaweza fikiria hivyo.
Anytime I think about hell, I shudder.
Kila wakati ninapofikiria kuhusu kuzimu naogopa.
Anytime I sit down to think about hell, I move out to evangelize.
Kila saa nafikiria kuhusu kuzimu natoka naenda kuhubiri neno.
It's if you don't have a burden for your loved ones
Kama hauna mzigo kwa wale watu ambao unapenda ambao hawajaokoka,
who are not born again, I pray that the Lord gives you a burden to pray for them.
naomba kwamba Mungu akupe mzigo wa kuombea.
I pray that God stirs up your heart with such a burden
Naomba Mungu aweze kukupa mzigo katika moyo wako uweze kuombea, ndipo uweze kuweka agano na yeye.
that you make a covenant with him and you tell him, God, I want none of my family members in hell.
Umwambie sitaki kuona mtu yote wa familia yangu akienda kuzimu, na uwaokoe kupitia maombi.
And you rescue them through prayer. Praise God.
Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Don't just give testimony. You know, I'm the only one who is born again. So if you're the only one born again in your family, that is a big plus because God has rescued you early so that you stand in the gap as an intercessor. Like Rahab said. Rahab said to the spies, if you ever Come to Jericho and destroy Jericho. And she was a prostitute. She was not a believer. She was not, spirit-filled. She never sat under any pastor. The Bible calls her a prostitute both in Old Testament and New Testament. Even the Holy Ghost does not try to cover it out. Cover it up. The Holy Ghost calls her a prostitute still in Matthew chapter number 1. So if the Holy Spirit calls you a prostitute, you are a prostitute 101%.
Hata Roho Mtakatifu akikuita kahaba, wewe ni kahaba.
But listen, she's telling the spies that Joshua said. She's telling the spies, listen, if there comes a day that you're going to destroy Jericho, this is my prayer. Don't destroy my family.
Anaambia wale watu ambao walikuja, walitumwa na Musa, ikikuja siku ambapo unaangamiza mji mzima, alitumwa na Joshua.
Ilikuwa ni Joshua Riga. Praise God. I pray that God gives you a burden for your family members.
Ninaomba kwamba Mungu akupe mzigo kwa familia yako.
Listen to me. If I'm never going to take anyone to heaven in Hillside, I am sure I'll take Bishop Stephen and Samuel. I'll do whatever it takes that when I enter the pearl gates of heaven, if God says, well done, my servant, I'll see Bishop there, I'll see Stephen there, and I'll see Samuel there. It is enough for me. It is enough.
Ninajua kwamba hata kama sitapeleka mtu yote mbinguni, najua nitapeleka Askofu Sam na Steve pale mbinguni.
It is enough for me.
Na hiyo imenitosha.
Have such a travail in your spirit
Kuwa na ule mzigo kwa roho yako,
that the Lord visits your family members
ndo Mungu aweze kutembelea familia yako, ndipo waweze kuokoka.
and they become born again. It is the greatest visitation.
Ndio kutembelewa kuu sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because that was the original idea of God,
Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa wazo ya kwanza ya Mungu,
that he spends eternity with us.
ndipo aweze kukaa milele na sisi.
Do you know God loves us so much that he wants to spend eternity with you?
Unajua Mungu anatupenda sana, ndo anataka kuishi na sisi milele.
He loves you that much.
Anatupenda hivyo.
But man chooses differently.
Lakini mwanadamu anachukua tofauti.
And he says, my spirit will never strive with man.
Lakini Biblia inasema kwamba roho ya Mungu haiwezi pigana na mwanadamu.
The non-believers love asking this question.
Watu ambao hawajaokoka wanapenda kuuliza hii swali.
If God loves man so much,
Kama Mungu anapenda mwanadamu sana, kwa nini ampeleke kuzimu?
why will he take him to hell? God will take nobody to hell.
Mungu hapeleki mtu yote kuzimu.
Your decision will take you to hell.
Ni kuamua kwako ndio kunakupeleka pale kuzimu.
Joshua stood and said,
Joshua alisimama akisema, leo sasa hivi
choose today whom you will serve.
uchague utatumikia nani?
Moses stood and said,
Nani? Musa alisimama akasema,
choose life
chagua maisha ama kukufa.
or death. Choose the blessing
Chukua kubarikiwa ama kulaaniwa.
or the curse. Every human being has been given the opportunity to choose.
Kila mwanadamu amepatiwa nafasi ya kuchagua.
As a matter of fact,
Kwa kusema ukweli,
Matthew 25 says that he will cast them into the hellfire that was prepared for Satan and the devil and the demons.
Mathayo 25 inasema, alisema kwamba atawapeleka pale kwa moto wa kuzimu ambayo ilitengenezwa kwa shetani na wafuasi wake na mapepo.
Namapepo. That scripture is a clear indication
Na hiyo neno inaonyesha kwa saa
that the original idea of God when he was making a place called hell
ile wazo ya kwanza Mungu alipokuwa akitengeneza kuzimu haikuwa mwanadamu.
was not man. That's where he wanted the devils and Satan to go.
Hapo ndio alikuwa anataka mapepo na shetani waende, lakini mwanadamu akachagua kufuata shetani.
But man chose to follow the devil. So the decision you make
Sasa ile chaguo ambayo utafanya ndipo itakupeleka kuzimu na si Mungu.
is what will take you there, not God. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you rejoice that you're born again?
Unaweza furahia kwamba umeokoka,
Can you rejoice that we are saved?
unaweza furahia kwamba umeokolewa, unaweza furahia kwamba Mungu amekukomboa.
Can we rejoice that God has saved us? It's the greatest visitation.
Ni ile kutembelewa kuu sana.
Najua shetani amekuwa akikwambia tangu uokoke ndio shida zako zilianza. Hiyo ni lugha yake. Yeah, that is his language.
Hiyo ni lugha yake.
Oh, your war started since you became born again.
Shida zako zilianza tangu ambapo uliokoka.
If you were not born again, life would be better.
Kama ungekuwa umeokoka, maisha yako ingekuwa nyewe.
That is the language of the devil.
Hiyo ndo nini ya shetani, lugha ya shetani.
But you ain't going back.
Lakini hatuendi nyuma.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, some of us have gone too far. We don't know the way back.
Wengine wetu tumeenda mbali sana hata hatujui njia ya kurudi.
And some of us must come to a place of saying, even if there is no heaven, I'm staying in God.
Na wengine wetu lazima tufike pale mahali ambapo tunasema hata kama hakuna mbinguni bado nitakaa ndani ya Mungu.
It is sweeter. It is sweeter in him.
Bado kuna utamu tukikaa tu ndani yake.
It is safer in him.
Bado kuna security tukikaa tu ndani yake.
Amen. Praise God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Number two on divine visitation.
Nambari ya pili kwa kutembelewa na Mungu
It happens to deepen and strengthen your relationship with God.
inafanyika ndipo iweze kutia nguvu ile uhusiano wako na Mungu.
Listen to me.
Nisikizeni.
Every person God picked in the Bible.
Kila mtu ambaye Mungu alimchukua katika Biblia,
Forget about Adam and Eve because he created them as the first man.
achana na Adamu na Eve na Eva,
Let's talk about Noah.
tuzungumzie Noah, tuzungumzie Abraham,
Let's talk about Abraham. Let's talk about Gideon.
tuzungumzie Gideon, tuzungumzie Jephthah, tuzungumzie Samueli,
Let's talk about Jephthah. Let's talk about Samuel. Let's talk about Solomon.
tumzungumzie Solomon,
Let's talk about Asa, Hezekiah, Jehoshaphat, Esther and Mordecai.
tuzungumzie Asa, Hezekiah, Jehoshaphat, Esther na Mordekai.
Let's talk about all these men in the Bible and the women in the Bible.
Tuongelee hawa watu wote katika Biblia na hawa wanawake pia.
God picked them and had an encounter with them.
Mungu aliwachukua na akawatokelezea
And from becoming ordinary men,
na akawatoa kutoka kuwa watu wa kawaida
he made a difference with them.
na akaweza kufanya tofauti na wao.
That has always been the plan of God in his heart.
Hiyo ndio imekuwa mipango ya Mungu kwa roho yake.
He wants to pick an ordinary man like you
Anataka kuchukua mtu wa kawaida kama wewe
from an ordinary environment like yours.
kwa mahali pa kawaida kama pako,
Let me say from an awkward background like yours.
kwa ile background ya kukwazwa na vitu mbaya tu hivyo tu.
Kukwazwa ndio imekuja kwanza kwa Riga na kama amekwazwa.
Yeah.
Praise God.
Yeah.
From a shameful background.
Kutoka kwa ile background ya
From a background where you are a nobody.
mahali ambapo wewe si mtu,
And he wants to make a difference with your life.
na anataka kufanya tofauti na maisha yako.
Give me a man in the Bible
Nipe mtu yote, nipe mtu kwa Biblia
who God picked them when they were at the top.
ambaye Mungu alimchukua akiwa kule juu.
There is none.
Hakuna yeyote.
Actually, if you want to see somebody who was a somebody before God picked them, then we don't have the Bible.
Kama unataka kuona ile mtu ambaye alikuwa mahali kabla Mungu amuite, basi hatuna Biblia.
The Bible is a collection of people who had abnormal stories, very abnormal stories.
Biblia ni kitabu ambacho ina mahadithi ambayo watu si hadithi za kawaida.
Doesn't it shock you that Abraham was not even a believer? I mean, was not even a Hebrew or a Jew?
Haikushtui ya kwamba hata Abrahamu hakuwa Myahudi.
I mean, in Chronicles, the Bible reports that he was worshiping the gods of the other side, the gods of the Chaldeans, the gods of over the Jordan.
Katika kitabu cha Nyakati inasema kwamba Abrahamu alikuwa anaabudu miungu mingine.
Yani kama kuna mtu aliinamia miungu ni Abrahamu.
Yaani kama kuna,
Because he grew up bowing before other gods.
kwa sababu alikuwa akiinamia miungu zingine.
Yet God's eyes, as he was moving upon the face of the earth, he spotted him and he picked him.
Lakini Mungu alipokuwa akiangalia tu kwa dunia akamuona Abrahamu na akamchukua.
The way he does with Matthew, a tax collector, and makes him an apostle.
Ile ambavyo anafanya na Matthew,
The way he does with Peter, a fisherman, and he makes him a pillar in Jerusalem.
vile ambavyo anafanya na Petero aliyekuwa akivua samaki akamfanya awe mtume.
He's the same God doing it today.
Ni yule Mungu tu bado anafanya hivyo bado.
I want to encourage your heart today.
Nataka kukutia moyo leo,
Can you stop looking at where you are coming from and look at where you are headed?
uache kuangalia wale ambapo ulitoka, uangalie pale ambapo unaenda.
Can you stop looking at the hands that raised you and look at the hands that are keeping you and sustaining you?
Uache kuangalia yale mikono ambayo yalikulea, uangalie ile mikono ambayo inakuweka saizi.
Can you stop looking at your history and look at the story ahead of you?
Uache kuangalia yale ya kale, uangalie yale ambayo yako mbele yako.
Every person God picked in the pages of the Bible were ordinary people.
Kila mtu ambaye Mungu alichukua katika Biblia alikuwa mtu wa kawaida,
But he wanted to deepen their relationship.
lakini alikuwa anataka kutilia mkazo ile uhusiano wao.
He moved them from being regular people,
Aliwatoa kuwa watu wa kawaida,
ordinary people, to becoming friends of God.
kwa kuja akawa marafiki wa Mungu.
And that is who you are.
Na hiyo ndio wewe uko.
That is who you are.
Hapo ndio wewe uko.
You're not an ordinary man.
Wewe si mtu wa kawaida.
You're not a regular woman.
Wewe si mwanamke wa kawaida.
You're not called for average.
Hujaitwa tu kwa ya kawaida.
You're not called for mediocre. You're not just somebody.
Hauko tu, yani hujaitwa kukaa tu kuwe.
God has a plan and agenda.
Mungu ako na matarajio kuhusu maisha yako.
I pray that you learn to surrender yourself to his plan
Ninaomba kwamba uweze kujua kujiachilia kwa mipango ya Mungu na uweze kumwaminia na umjaribu
and trust him and test him and see what God can do with an ordinary woman.
na uone Mungu anaweza fanya nini na mtu wa kawaida.
Historia kwetu, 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 wacha na kwenyu. Ni vizuri ulitoka huko lakini kuko sawa.
Kuko sawa.
Kuko sawa. Praise God. Kwenyu kuko sawa.
Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwenyu kuko sawa.
Kwenu kuko sawa
Because God has stepped in. Do you know, regardless of how dark your home is,
kwa sababu Mungu amekuweka. Hata kama nyumba kwenu kuna giza kivipi,
the moment you became born again,
wakati ambapo uliokoka
light has come.
mwangaza ulikuja.
Light has come. The moment you became born again. Do you know the moment you became born again in that family, even hell, there was a signal in hell that light has come in the family of the Kimanis.
Unajua wakati ambapo uliokoka katika hiyo familia, hata kuzimu walijua kuna mwangaza ambao umeenea katika hiyo familia.
Stop undermining yourself.
Wacha kujidharau.
Stop looking down on yourself.
Wacha kujidharau.
Stop disqualifying yourself when God has called you to be a king and a priest,
Wacha kujitoa. Na Mungu amekuita kuwa kuhani na mfalme.
representing the God of heaven. And you are saying like that, that man I was saying was praying, sisi ni wadudu, matope, vumbi.
Ukimwakilisha Mungu wa mbinguni.
Is that a language?
Hiyo ni lugha kweli?
Is that a language? Even if you came and introduced yourself to me like that, mimi, usinione vile unaniona hivi, mimi ni dudu, I will run away.
Hata kama mimi umekuja ukajitambulisha kwangu hivyo, mimi nitakimbia.
Kwa sababu dudu na binadamu, we can't talk. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
He picked him. He picked them
Aliwachukua wale watu
from a man who was bowing
kutoka kwa yule mtu ambaye alikuwa anainamia
and worshiping the gods of the earth.
zile miungu za dunia,
And God said, you are my friend.
na Mungu akamwambia wewe ni rafiki yangu.
After many divine encounters,
Baada ya kutembelewa kwingi kwa Mungu,
God said, Abraham is my friend.
akasema Abrahamu ni rafiki yangu.
And I know God wants such a testimony about us.
Na najua kwamba Mungu anataka testimony kama hiyo kutuhusu.
See, every divine visitation over your life,
Kila kutembelewa kwa Mungu juu ya maisha yako
it might come in various manifestations.
inaweza kuja kwa njia kadhaa, maybe kwa kuponywa, maybe kwa kufanikiwa,
Maybe through healing, maybe through prosperity, maybe by God calling you into ministry or to serve him in a special way.
maybe Mungu akikuita kwa huduma umtumikie kwa njia spesheli.
Listen to me, church.
Nisikize kanisa,
Every divine visitation of God
kila kutembelewa kwa Mungu
should leave your walk with him better,
lazima iwache ile uhusiano wako na yeye ikiwa afadhali, ikiwa ni ya undani.
deeper. That is a real visitation.
Hiyo ndiyo kutembelewa kwa ukweli.
A real visitation makes you love God more.
Kutembelewa na Mungu ya ukweli inakufanya upende Mungu zaidi, inakufanya utumikie Mungu zaidi,
A real visitation makes you serve God more. A real visitation makes you fear God more.
inakufanya umche Mungu zaidi, inakufanya umche Mungu zaidi, inakufanya umwabudu Mungu zaidi.
Fear God more. Honor God more. Worship God more. Any blessing God gives you
Baraka yote ambayo Mungu anakupea
should take you deeper into his presence, deeper into prayer, deeper into fellowship.
inafaa kukupeleka karibu na Mungu kwa undani sana na maombi, kwa undani sana na kutumikiana naye.
It should not pull you out.
Haifai kukutoa nje.
The intention of God in any divine visitation
Ile sababu ya Mungu ama nia ya Mungu kwa kukutembelea
is to strengthen and deepen your relationship with him.
ni kufanya ukuwe na uhusiano mzuri kabisa naye.
Anything outside that
Chochote nje na hiyo ni ya shetani.
is of the devil. Don't be too busy that you can't go to church anymore
Usikue mtu wa vitu mingi sana hata huwezi enda kanisani kwa sababu Mungu alikutembelea.
because God visited you. Don't be too busy that now you are saying church is a scam.
Usikue mtu wa vitu mingi sana hata useme saa
There's a pastor who was not a friend but an acquaintance.
Kuna mchungaji ambaye nilijuana tu naye lakini si mtu wa karibu sana.
And we went to visit him one day.
Na
No, we were getting into a hotel and we saw him somewhere in Kericho. We were that time in Kericho.
tulikuwa pale Kericho tukaona hoteli, tulikuwa Kericho tukamwona pale katika hoteli moja.
I feel impressed to say this because of the people God will take out of this country.
Nasikia niseme hivi kwa sababu ya wale watu ambaye Mungu atawapeleka nje.
And we went and we found him with two glasses.
Tukaenda tukawapata na glesi mbili
But there was no bottle of anything, or bottle of Sprite or bottle of, but there were two glasses.
na hakuwa na chupa ya kitu chochote, kulikuwa tu na glesi mbili.
There were two glasses. And he said, hey, have a seat. Man of God, woman of God, have a seat.
Nikasema kaeni, chukueni kiti mkae.
And he said, no, we were coming to town to do other businesses.
Tukasema hapana, tuko na haraka, tunaenda kufanya vitu vingine.
I don't know what made him confess to us.
Sijui ni nini kilimfanya akiri kwetu, lakini hivi ndo alisema.
But this is what he said. He said, I'm just chilling here,
Akasema nimetulia tu hapa
taking some wine. That's why you don't see any bottle, but this glass one is to confuse people.
nikikunywa pombe. Ndio maana huoni chupa, lakini glesi moja ni ya kuchanganya watu.
And he was a man of God.
Na alikuwa mtu wa Mungu.
And we said, why would you do that?
Na nikamuuliza kwa nini unaweza fanya hivyo?
And he said, you, and he was a Kenyan.
Na alikuwa Mkenya.
He said, you Kenyans take this thing called salvation too far.
Na akasema nyinyi wa Kenya mnachukulia kitu inaitwa wokovu mbali sana.
You're taking it too far.
Mnaipeleka mbali sana.
He says, I'm moving all over the USA.
Mimi nimekuwa kila mahali Marekani.
People are rich, but they don't pray.
Watu wana pesa lakini hawaombi, hawafungi, hawafanyi kesha.
They don't fast. They don't do keshas. You with all the keshas and the fasting and whatever, you are so poor.
Nyinyi na hizo kesha na kufunga na hizo vitu zote bado nyinyi ni fukara.
Listen to me, you that God will pick up to take to the US or to Europe.
Na unisikize wewe ambaye Mungu atakuchukua kupeleke nje.
Listen to what the Spirit says to the churches.
Sikiza kile ambacho Roho Mtakatifu ananenea makanisa.
When you go there, don't get to spiritual leisurely.
Unapoenda kule, pardon?
Usiingie lukewarmness ya wokovu.
Usikue tu, usilegeze wokovu wako.
Don't begin to say they have everything.
Usiseme wako na kila kitu.
The whites have everything.
Wale wazungu wako na kila kitu na hawaendangi kanisa.
And they don't go to church. And my fellow countrymen,
Na wale watu wa kwetu nyumbani kila saa tu ni kanisa, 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 na ni mafukara tu.
church, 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 church. And they are very poor. That is the language of the devil.
Hiyo ni lugha ya shetani
When he wants to get you back to Egypt.
anapotaka kukurudisha pale Misri.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
Are you listening to me?
Unanisikiza?
Ensure that your salvation is intact.
Hakikisha kwamba wokovu wako umebaki.
Even if God takes you to places where there is no fiery church,
Hata kama Mungu atakupeleka mahali ambapo hakuna kanisa ina moto sana,
there's no moment of worship, intense moment that we have here of worship.
hakuna ile ibada ya kuabudu ya moto sana.
And let me warn you,
Acha ni wakanye,
not mostly in the US.
na si sana Marekani.
If you go to Europe,
Ukienda pale Europe
you might not find fire, fire.
utapata moto moto.
People that are speaking in tongues until you wonder whether they are locomotive engines.
Utapata wale watu wanaongea na ndimi.
You might not find that.
Au unaweza kosa kupata hiyo.
Can I say this? And I feel the Spirit of God is leading me to say this to some people, and you'll remember this.
Naweza sema hivi na nasikia kwamba Roho wa Bwana ananiongoza niseme hivi kwa watu.
The story of the 10 virgins apply to some of you seated here.
Ile hadithi ya wale virgins 10 ina apply kwa wengine wenu wenye mko hapa.
Wanabikira wa kumi. Listen to me. Some of you, God has placed you at Hillside to put oil, let me say enough oil into your lamps.
Wengine wenu Mungu amewaeka hapa kanisani ndipo muweze kuweka taa zenu na oil, mafuta.
Mafuta. So listen to me. Listen to what the Spirit of God is saying to you today.
Nisikizeni.
That you've got to be serious at the moments God is giving you here so that you gather enough, you collect enough oil for your lamps for where God is taking you.
Lazima
Be like the 5 wise virgins, that they had enough that when the bridegroom tarried, they still had the lamps on until when the bridegroom came.
ukue.
So some of you seated here, this is what the Lord says, that he has placed you at Hillside to have enough oil for where he's shooting you to go. If you don't take your moments here seriously, When God shoots you where he wants you to go, you'll go there and your lamps will go off.
Wengine wenu Mungu anasema wengine wenu mmewekwa hapa ndipo muweze kuwa na mafuta kwa mahali ambapo mnatumwa. Msipokuwa na makini mkienda kule taa zenu zitazima.
You want me to shake when I'm prophesying? I've already prophesied.
Na mnataka nitingike nikitabiri, mimi nishatabiri.
Winnie, I've already prophesied. So collect enough oil.
Chukueni mafuta ya kutosha.
And when you go to those nations,
Na mnapoenda kwa hizo nchi, na msituletee hizo hadithi huku.
don't bring us that story. Some of you are talking about we are praying too much, and you come from a family where witchcraft has been passed on from 7 generations, and you don't want to pray.
Na wengine wenu mnasema ati tunaomba sana, na mnatoka kwa familia ambayo uchawi umepitishwa katika kizazi vizazi.
You don't want to pray. You don't want to pray. Those people you are comparing with, they knew kingdom and Bible matters like 300 years ago. Sisi tumekuja kuletewa na Dr. Kraft. Dr. Kraft amepita Ethiopia wakamkataa, akakuja akaanza Kilifi. Tulikuwa huko akaanza Kilifi akipanda hivi, akakuja akaanza hapa Thogoto. Wewe unaanza kusema ati wale watu ati wao hawaombi, na wengi wao waliombewa 300 years ago. Wewe hata wewe ndio wa kwanza kuanza maombi kwenyu 2 years ago. You think we can compare?
Unadhani unaweza jilinganisha?
Do you think we are comparing nothing here?
Huwezi linganisha kitu chochote.
You are the first one to begin prayer in your family.
Wewe ndo wa kwanza kuanzisha maombi.
The first prayer altar
Wewe ndo wa kwanza kuanzisha maombi kwa familia yenu.
is you who started it.
Ni wewe tu. Wewe ndo ulianza.
And you're here telling us, you are praying too much.
Alafu unaanza kutuambia nyinyi wa Afrika mnaomba sana, kwani wewe si Mwafrika?
You Africans pray too much. No, you're not an African. I will remind you and tell you, watch out.
Nitakukumbusha na nikwambie jiangalie, jichunge.
Every divine encounter should strengthen you more.
Kila kutembelewa kwa Mungu inafaa kukutia nguvu.
Wewe enda ongea kizungu na mapua, lakini kumbuka Yesu akae ndani ya katikati ya moyo. Yesu akae katikati ya kizungu itokee kwa, lakini Yesu katikati ya.
Moyo mapua.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I'll finish here.
Nitamalizia hapa.
The last thing that happens when God visits a man.
Kitu cha mwisho inafanyika Mungu akitembelea mwanadamu.
Past promises
Yale ahadi za kale
and prophecies
na kutabiriwa zinakuwa za kweli ama zinatimia.
become a reality. Past promises
Zile ahadi za kale na kutabiriwa
and prophecies becomes a reality.
zinatimia.
I want to caution my generation because I am in it.
Nataka kutia onyo kwa kizazi changu kwa sababu niko ndani ya hiki kizazi.
Hebrews says, do not be sluggish.
Kitabu cha Hibrania inasema msikue wa polepole, watu wa polepole.
Imitate our forefathers
Muige wale watu waliokuja mbele yetu
who through patience and faith.
kwa njia ya kungoja na imani.
Ushaenda kwa hoteli ukasema ati nataka kama umeshiba, ukasema unataka kuku, ukaambiwa inakuanga na accompaniment. Sorry, ni saa ya lunch nikimention kuku, watu wengine wanakumbuka yenye waliweka kwa sufuria. But ushaenda kwa hoteli ukasema nataka, unasikia nimeshiba sana nataka tu kuku, unaambiwa haikujangi peke yake, inakuanga na accompaniment. Anybody ama mwendi kwa hoteli?
Ama nyinyi
Kwani mnaniangalia ni kama hata mjaona dirisha ya hoteli? Praise God. Anybody? Ukasikia wakasema hiyo lazima ukaambiwa accompaniment ni mukimo, chips, nini ingine, ugali, rice. Si mkaambiwa hivyo? Lazima ikuje na nini? Na kitu, si ndio? Ukajaribu kusema sikuwa nataka hiyo kitu, nilikuwa nataka kuku pekee. Wanakuambia lakini hiyo kitu lazima ikuje, tukupakie uende nayo kama take away, because hiyo kitu ingine lazima ikue. I mean, there's no way they're going to give you kuku alone. That other accompaniment must be there.
hawezi kupea kuku peke yake. Hiyo kitu kingine lazima kiwe hapo.
It's like the policy in hotel industry. The accompaniment must be there.
Hiyo kitu kingine lazima kikuwe hapo.
Now listen to me. Faith has accompaniment.
Na sasa hivi nisikize kwamba imani iko na vitu vya kuongezewa juu.
One of the accompaniment of faith is patience.
Mojawapo ni kungoja ama kusubiri, subira.
Wait upon the Lord.
Mngoje Mungu,
And again I say, wait, the psalmist said.
na tena nasema mngoje Mungu.
The world might run fast
Dunia inaweza enda haraka
until some of us are running mad.
na wengine wetu hata wanaweza enda wazimu, kwa sababu dunia inaenda haraka sana,
Because the world is running very fast. But the principles of God are yesterday, today, and forever.
lakini zile vitu za Mungu zinabaki milele.
We will wait upon the Lord for the promises to be fulfilled.
Tutasubiria tu Mungu kwa zile ahadi zake ziweze kutimia.
We will wait upon the Lord for the prophetic utterances over your life.
Tutamsubiri Mungu ndo zile matabirio za maisha yako.
Tabia moja ya Mungu, niwaambie tabia moja ya Mungu yenye itafurahisha binadamu, ananga haraka. Nani ashaijua Mungu na hiyo direction? Aki Mungu ananga mbio. Ako kama madaktari. Madaktari, unaweza enda hospitali na mtu ako critically ill. Mnamwambia daktari harakisha, yani ako tu. Anaangalia ni kama huyu mtu hatakufa. I think they have seen so much until they are wondering.
Nadhani wameona mengi sana, hata wanaona hakuna kitu kigeni.
They are wondering why are we in a hurry? Daktari hapumui, hata daktari hasemi chochote, hapumui, hata haulizi, oh, hapumui. Yani ya kuonyesha kwamba ako pamoja na wewe, ako tu, tunakuja, tunakuja. God is, I don't know, one of the character of God is he is not in a hurry.
Ile asili ya Mungu ni kwamba hananga mbio.
And can you imagine that God in our generation?
Na unaweza fikiria Mungu kama huyo kwa kizazi chetu, na sisi tuna mbio mingi sana,
Oh, we are so much in a hurry. We want things done very fast.
tuko na haraka mingi sana,
That we have excluded the place of patience
na tumesahau ile subira ya Mungu
in faith.
kwa imani.
Genesis 21:1.
Kitabu cha Mwanzo 21:21.
And the Lord visited Sarah as he had said.
Na Mungu alimtembelea Sarai alivyosema,
And the Lord did for Sarah as he had spoken.
na akamfanyia Sara alivyosema.
Oh, I love that.
Na napenda hiyo.
And the Lord visited Sarah as he had said.
Na alimtembelea Sara alivyosema,
And the Lord did to Sarah as he had spoken.
na akamtendea Sara alivyosema.
I want you to put your name there. 1, 2, 3.
Mungu alimtembelea Riga kama alivyosema, na Mungu akamtembelea Riga
Okay, say it with understanding and belief.
alivyonena.
1, 2, 3. Can you imagine that?
Naweza fikiria hivyo, naweza waza vile.
That in the days of divine visitation, the Lord will visit you as he had said.
Zile siku za Mungu kutembelea, atakutembelea vile alivyosema.
Anybody here with prophetic utterances?